Mambo ni moto siku hizi, viwanja kibao.
Ise?
Mwanangu, ujue sasa hivi kama ukienda Tabata hivi, Tabata yani kuna viwanja kama vyote, yani ni vibe tu anytime.
Mm. Ah, ndo maana juzi ni juzi sijui jana nimeona status mpo le celebrity sijui ile panaitwa pa.
Eh. Ah, ile nani? Ah, ile pale ile tulienda, ile nilienda na kina nani, wakina Bwizi, wakina Gege, Poti nini.
Mm. Ah, ah,
Nimeenda nao mwanangu. Da, tumekula sana vibe. Yaani kwanza ujue hapa sasa hivi asilimia kubwa sana tofauti na zamani sasa hivi. Ujue zamani kiwanja ulikuwa mtu unakifuata mbali. Unajua mbali.
ndio.
Alafu hamna hata hizi usafiri wa sasa hivi usimuona ameboresha. Yani unakifuata mbali kiwanja, alafu usafiri wake yani ni wa magumashi, kama una gari yako huwezi kuvimba vizuri.
Ah, utoboi ya.
Lakini sasa hivi starehe ipo mpaka yani mpaka mlangoni kwako. Ipo sasa hivi watu wanakula maisha tu.
Ya, siku hizi bwana, sasa hivi ujue watu wanateseka sana kupata hela.
Eh,
Yaani mtu zewei utafutaji wake wa hela ulivyo.
eh, eh,
Mtu anaweza asikwambie, yani ni kwa mbinde, watu wa maofisini, watu wa wapi, madalali, yaani mtu anapata hela kwa mbinde.
eh,
Kwa hiyo kinachobaki mtu anaona tu aupongeze moyo.
eh.
Ndio maana unaona siku hizi starehe zimekuwa nyingi, angalau watu wanapoza hasira.
Ah, watu wana stress sana.
Mm. Ah, bana hela ngumu.
Dai bwana eh. Kwa sasa zile stress zile ndo anaenda kuzipoza sasa na mambo yetu yale.
Ya, hela ngumu. Ah, hela ngumu sana. Yaani utafutaji wa mtu, alafu kwenda kutumia tu hela hivi.
Eh.
Ah,
Lakini hela ngumu wapi? Mbona inachanika vizuri tu ukiichana hivi? Hela ngumu vipi?
ukiichana ndio inachanika.
Eh.
Ni wewe tu chanaji wako.
Ah, sasa hapo inakuwa hela sio ngumu, hela nyepesi.
Mm. Na inakuwa
Yaani mpaka inachanika hivi, hela sio ngumu, hela nyepesi. Sasa mwanangu, bwana hapa kuna upitapitaji wangu bwana, nimekuta posti.
mm.
Umeona?
Post wewe.
Nimekuta posti ambayo posti inamaanisha nani? Unamjua kwanza?
Ah, mimi simjui.
Nikimtaja wewe mwenyewe utapata kiaueni ujue ile kifula fulani ujue. Unamjua?
Nani?
Eh?
Nani?
Nani?
Mm.
Unamjua yule Andimazi?
Ah.
Andimazi yule, sawa, Jumamosi hii hapa anapati.
Ah?
Anapati. Mimi kaniambia njoo bwana Kevo usikose kabisa. Nikamwambia Andimazi kweli? Njoo usikose, yani kuhusu mtungi, kuhusu nini mimi nagaramikia kila kitu. Nikamwambia kweli, wewe njoo tu bwana. Nikamwambia sio nakuja afu garamikii kitu. Ah, wewe njoo sema mimi najua. Zile mtu anapokuambia nitakugharamikia, yani anatamani wewe uwepo wako uwepo pale, hata kama hatakununulia lakini umefika. Umeona bwana? Kwa mimi nikamwambia ah.
Sema mtoto mzuri yule bwana. Naona picha zake sana Instagram, mzuri sana.
Ya, yule mzuri. Sasa amenialika. Kwa hiyo sasa mimi nikamwambia mimi nitakuja, umeona bwana. Na hata uzuri nimekutana na yeye ndugu yangu hapa, mtu wa vibe. Leo upo nyumbani, nimekuja kama hivi. Cha kufanya sasa, alafu tuingie kwenye party. Kwa sababu kwenye party Jumamosi, na Jumamosi wewe uende kwenye mishe zako, tuingie kwenye party.
Nipo.
Yaani hapo ndio kujivinjari, nikasema mimi
Ah. Yaani wewe unataka twende wote kwenye pale.
twende wote. Na mimi mbona nimemwelekeza, je, yuko free Jumamosi mimi nakuja naye, akasema fresh.
Ah. Sala tiba yangu mimi ilikuwa kupumzika.
Ah.
Hapo itakuwaje?
Unajua hata yule pale DX wako yule atakuwepo yule. Kaniambia DX wake yule yupo yule nani yule. DX wako yule mkali.
Ah.
Kasema yupo yule. Wewe mwambie je hii aje. Yupo. Yaani huko kwenyewe kasema anamuulizia.
Basi unaona? Naweza nikaangalia hapa itakavyokuwa tutaenda.
Ah.
Itakavyokuwa tutaenda.
Nakukubali mwanangu.
Unajua tena. Mm.
Ah, wewe tena ukiwa na hela zako ujivunge kabisa, najua mwanao nitasherehekea yani mwanangu nampiga kwanza 50. Ukinipiga 50 ile na nanichukua kwanza bia nusu nusu kwanza. Nikishachukua bia nusu nusu kija kunipiga laki. Ah! Bwana navimba pisi zote zangu. Wewe mimi sinakuelewa mwanangu, ndio maana nimekuja kukuteli kwa sababu mimi najua nikiwaga na Jay sifeli. Yaani nikiwaga na Jay sifeli kwenye masuala ya hela sifeli, ndio maana nimekuja kukwambia. Na hata yeye alisisitiza mwambie Jay.
Akajua kabisa kwenye mambo ya hela sifeli.
Au feli kabisa ndugu yangu kwenye mambo ya hela tena, yani mimi kwanza nigee 50,000 kabisa. Unanigea nashika mapema.
Ukinigea mimi naishika natia mfukoni.
Ndio umesema inakuwa lini?
Jumamosi.
Ah, nitakuwa nimepumzika hiyo. Hiyo nitakuwa nimepumzika, nitakuwa nimechoka kweli. Hiyo yani ujue siku hiyo sidhani kama nitatoka, maana issue naenda kupiga mwanangu.
Eh.
Ah, ngumu. Ngumu. Yani hiyo sidhani kama nitatoka. Ah, hiyo nitakuwepo nyumbani tu nimelala. Hiyo Jumamosi.
Ah, hiyo Jumamosi.
Ah, nitakuwa nimechoka kweli, sidhani kama nitatoka mwana. Sema wewe unaweza ukamwambia tu je, hawezi kutoka.
Ujue?
Yaani nitakuwa nimechoka. Ah, ngoja nikaangalie na simu yenyewe chaja.
Ah, sasa umesikia?
Wewe utamwambia tu kama je, siku hiyo atakuwa amechoka kweli. Sawa.
Ah, ishakosa kwenye pati, tegemezi lenyewe ndo hili. Haina noma lakini.